Kwetu hii ni neema kubwa kutukumbusha hata kutuwezesha kusafiri kutoka kila mtu nyumbani kwake na kuingia hekaluni pako. Lakini Bwana, sisi sote tu watoto wako tumekuja tukiwa na shida moja tu, tunahitaji kujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Tunahitaji Bwana utuhudumie. Tunahitaji Bwana useme na maisha yetu. Tunahitaji Bwana utufungue tukapate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunayo mahitaji ya kimwili, mahitaji ya kiroho. Tunakuhitaji wewe kwa kuwa ndio kimbilio letu na wewe ndio msaada wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mawiki ambayo tumekuwa tukiendelea nayo ambayo ni mawiki ya Kwaresma. Ni mawiki ya Kwaresma katika maana ya kwamba ni mawiki ambayo tunaendelea kukumbuka safari ya Yesu Kristo kwenda msalabani. Na kadri siku zinavyosogea basi ndivyo ambavyo tunaendelea kukumbuka jinsi Yesu alivyokuwa anakaribia kwenda msalabani. Na tunapokumbuka yote haya yanakuwa kumbukumbu kwetu na kutukumbusha juu ya msingi wa wokovu wetu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu asingalienda msalabani, hatungalikuwa na wokovu. Kama Yesu asingekwenda msalabani, mpaka leo hii tusingekusanyika kama tulivyokusanyika. Kama Yesu asingelikwenda msalabani, basi tusingekuwa na ushindi wowote. Tungeendelea kuonewa tu na shetani kama vile ambavyo shetani alikuwa anatuonea kabla hatujaokolewa na Yesu. Yesu Kristo amefanyika baraka katika maisha yetu na Yesu Kristo amefanyika ushindi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Kwa hiyo tafakari hii ni tafakari ya muhimu sana katika maisha yetu. Ni tafakari ya muhimu sana. Basi kwa siku ya leo tumepewa somo kutoka kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 19 mstari ule wa 28 hadi 40. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 19 na mstari ule wa 28 hadi 40. Maneno yanasema, na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wale walioanza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona, wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika habari hii ambayo nimeisoma sasa, hii sasa ilikuwa ndio safari ya Yesu Kristo kwenda kusogea mbele zaidi. Ilikuwa ni safari ya Yesu kwenda kusonga mbele zaidi, kukabili kifo chake. Alikuwa ameamua sasa aanzishe safari ya kuelekea Yerusalemu. Kuelekea Yerusalemu. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba alipokuwa anaelekea huko, aliwaambia wanafunzi wake wawili kwamba nendeni kijiji kinachowakabili mkamchukue mwanapunda. Mkishamchukua mwanapunda, watu wakitokea wakawauliza kwa nini mnamchukua, mwambie Bwana ana haja naye. Mwambie jirani yako, Bwana ana haja nao. Mtu asikuulize ulize kwa nini umeamua kumfuata Yesu Kristo, mwambie Bwana ana haja na mimi. Wala usiwe na mambo mengi ya kuzungumza, usiwe na mambo mengi. Wewe kwa nini unasali? Nikuta siku moja watu wanasema bwana, vijana wadogo wadogo tu, yaani kijana utaendaje kuanza kuabudu? Unaabudu je kijana? Kijana hataki kuabudu. Wanataka kuabudu ni wazee. Wewe kijana ukiambiwa namna hiyo, mwambie Bwana ana haja nami. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana ana haja na mimi. Ndio maana nimeamua kujitoa, nimejitoa kwa ajili ya kuimba, nimejitoa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, nimejitoa kumtumikia Mungu katika maisha yangu, kwa sababu Bwana ana haja na mimi. Wala mtu yeyote asikutaabishe, wala mtu yeyote asikusumbue. Kwa nini? Mwambie Bwana ana haja na mimi. Kwa nini? Wenye kuuliza wapo. Kama hujaulizwa utaulizwa, na kama uliulizwa utaendelea kuulizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namsikia mtu mmoja anazungumza sema kwamba vijana kuimba kanisani ni makosa makubwa sana. Sasa wanatumia energy yao bure. Wanatumia energy yao bure. Wanaifaidisha kanisa ambalo haliwapi faida yoyote. Sasa wanaimba tu vijana wanaimba. Wanaimba kanisani hawalipi. Kama wengine kwenye matamasha huko, wengine wanaimba kwa matamasha wao kina nani hao wengine waimbaji wa muziki ya kidunia wanaoimba hao. Hao wakiimba tu watu wanajaa mle, wanalipia hela, wanapata mamilioni ya hela. Lakini vijana wa kanisani anasema ya kwamba wanapoteza muda, wanashindwa kumtafuta hela, wenyewe wanaimba kanisani, kanisani hawalipwi hela. Na kuambia mtu akikwambia namna hiyo, mwambie ninaimba kwa sababu Bwana ana haja na mimi. Hakuna mambo mengi ya kujibu, tunajibu moja tu, Bwana ana haja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanapunda walikwenda wakamchukua yule mwanapunda wakampeleka. Baada ya kumpeleka kwa Yesu, Yesu akampanda. Maandiko yanasema aliweka nguo juu ya punda. Tena punda yule alikuwa hajapandwa na mtu yeyote, mpaka nilikuwa najiuliza sasa sijui ili kumpakia mzigo punda lazima afundishwe, si ndio jamani? Si ndio watu wa Mungu eh? Lazima punda afundishwe. Ndio nikamchukua punda nikaanza kumpanda tu. Atanirusha. Lakini nakwambia huyu kama hajawahi kupandwa na mtu maana yake alikuwa hajafundishwa. Nakwambia hata usipofundishwa utamjua Bwana tu. Bwana akikupanda hata usipofundishwa utamjua tu. Ndio maana maandiko yanasema nyakati zinakuja ambapo hakuna mtu atakayemwambia mwenzake mjue Bwana. Kwa nini? Kila mtu atamjua. Kwa nini? Kwa sababu Bwana akiwa na haja na wewe, akikupanda wewe, na kwamba utamjua, wala uhitaji mtu kupiga kelele kwamba umjue Bwana, umjue Bwana, utamjua tu. Huyu punda maandiko hayasemi kwamba alirukaruka alipopanda, alitulia. Lakini alikuwa hajawahi pandwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mororo kabisa. Yesu akampanda huyu mwanapunda. Alipompanda watu wakatandika mavazi yao, majani ya miti wakayatandika njiani, kwamba mwana wa Mungu apite, na punda akampitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akatembea. Yesu alipotembea, kwa kuwa watu walikuwa wameshamjua tayari, na kwa kuwa watu walijaa kusikia habari hizo, waende wakamwone Yesu Kristo ambaye kulikuwa sio muda mrefu amemfufua mtu aliyekaa siku nne kaburini. Wakasema huyo mtu lazima tumuone. Kwa sababu gani? Wengine walipata habari zake, wakasema lazima tu mkamuone. Wakaenda kumuona, watu wakajaa, watu wakabarikiwa, watu wakavua nguvu za Mungu, wakaanza kumsifu, wakaanza kumtukuza, wakasema Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana maana yake utuokoe Bwana, wewe ujaye kwa jina la Bwana utuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama una shida mwambie.
Ukisema hosana maana yake niokoe. Ukisema hosana maana yake tuokoe Bwana. Tuokoe, tuokoe Bwana. Neno hosana maana yake tuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakupata shida, walipaza sauti zao wakasema hosana, ujae kwa jina la Bwana, wewe ndiye mfalme wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie watu wa Mungu, katika Agano la Kale na katika taifa la Israeli kulikuwa kuna mambo mawili. Mfalme akipanda farasi ilikuwa ni tangazo la vita, lakini mfalme akipanda punda ilikuwa ni tangazo la amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye maandiko kuna mahali walipomwona mtu anakuja na farasi walimuuliza, vipi, kuna amani? Ni amani? Kama sio amani, tuanze kuzichapa. Basi mtu akienda anasema ni amani tu. Nimekuja na farasi kwa sababu nimekuja haraka haraka, lakini farasi ilikuwa ni ishara ya vita. Ndio maana Yesu Kristo hakupanda farasi, na mfalme alikuwa anapanda farasi. Yesu kama mfalme hakupanda farasi, tofauti na wafalme wengine ambao walikuwa wanapanda farasi. Yeye alipanda mwanapunda akiwa anatoa tangazo kwamba mimi ni mfalme, tena mfalme wa amani. Mimi ni mfalme, ukija kwangu, ukinifuata mimi, ukikubali kutawaliwa na mimi, utatawaliwa kwa amani, sio kwa mikiki mikiki ya vita, utatawaliwa kwa amani. Mimi ndiye mfalme wa amani. Ndio tangazo ambalo Yesu Kristo alitoa kwamba yeye ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unamtaka Yesu mfalme wa amani? Kama una amani, nenda kwa Yesu. Kama una amani, njoo kwa Yesu. Ukiona stress, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kuhangaika. Ukisema wewe nihangaike, wewe nende kijiweni nikapoteza mawazo. Wewe bwana ukipoteza ukirudi arudi pale pale. Nakwambia ukilala utakuta utahesabu polisi mpaka kuna kucha, upate hesabu yake. Upate usingizi kwa sababu ya stress. Na kumbuka ukipata stress, njoo kwa Yesu Kristo aliye mfalme wa amani. Yeye ni chanzo cha amani. Yeye ndio chanzo na chemichemi ya amani katika maisha yetu, Yesu Kristo. Yeye ni mfalme wa amani. Ndio maana aliamua kupanda punda. Kupanda punda alitoa tangazo, na anatangaza leo Yesu Kristo kwamba yeye ni mfalme wa amani. Hakuna haja ya mtu kuhangaika, hakuna haja ya mtu kufadhaika, hakuna haja ya mtu kutishiwa. Mfalme wa amani yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi watu wa Mungu wakaimba Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Watu wakasema, ah, bwana wewe. Eti wewe Yesu wanyamazishe hao. Kwa nini wanakutangaza namna hii? Unajua kwa nini wanapotangaza mfalme wa amani? Mfalme alikuwepo. Unafikiri hakuwepo? Alikuwepo mfalme. Kwa mfano mimi leo waanze kunitangaza. Wasema huyu ni rais wa nchi, waanze kunitangaza. Hivi jambo dogo hilo? Yaani muandamane tu watu waseme mchungaji Mswali ndio rais wetu wa nchi, ndio rais, ndio rais. Nafikiri jambo dogo? Eti jambo dogo hilo? Maana watu walimwambia Bwana wanyamazishe, lakini wengine wanasema wanyamazishe, wanyamazishe hao watu. Wengine walikuwa na wivu tu. Wivu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba ukiwa na baraka ya Mungu watu watakuwa na wivu tu na wewe, wala usio na wasiwasi. Watu hawezi kuwa na wivu na wewe kama huna baraka. Kama ukiona watu wana wivu tu, mtukuze Mungu, mwambie kumbe nina baraka, ndio maana kuna wivu na mimi. Mtukuze Mungu. Wengine walikuwa na mashaka kwamba Bwana unaposhangilia hiyo utashughulikiwa, watakushughulikia kwa sababu mfalme yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, jamani, mimi nawaambia ndio, wakinyamaza hao mawe yatapiga kelele. Kama watanyamaza hao, kwa kuwa mimi ni mfalme wa amani na mimi ni Mungu mwenye nguvu, wakinyamaza hao, mimi nawaambia haya mawe yataanza kuimba, mawe yatatoa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wala msio na wasiwasi, acheni waimbe. Wakinyamaza hawa tu, mawe yatafanya kazi, yataimba mawe, yatatoa sauti, yatapiga makofi mawe. Miti itapiga makofi, itakuwa inapepea namna hii, miti inatoa na sauti humo na sauti na makofi yanapigwa humo kama watanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. Lazima watu wataimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu Kristo ndio mfalme huyu ambaye tunamkumbuka siku ya leo. Tunakumbuka siku ambayo walimtandikia nguo na Yesu Kristo alipanda mwanapunda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni siku ambayo Yesu Kristo alitangaza rasmi kwamba yeye ni mfalme wa amani. Kama mtu anahitaji kupata amani katika maisha yake, lazima aende kwa Yesu. Nje ya Yesu hakuna amani. Wengine wakikosa amani, wanaamua kwenda kunywa. Na kuambia kwenye pombe hakuna amani. Wala hakuna sababu ya mtu kunywa sumu, wala hakuna sababu ya mtu kujinyonga. Na kuambia pote yote utakayofanya hayo hayawezi kuleta amani katika maisha yako. Kinacholeta amani ni kwenda kwa Yesu. Ni Yesu peke yake. Wengine wanapata shida, wanatafuta hata ushauri mbalimbali. Wewe nakwambia hakuna popote utapata amani zaidi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Bwana wa amani. Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Yesu Kristo ndiye pekee anayeachilia amani katika maisha yetu. Hatuna haja ya kuhangaika. Watu wanahangaika, wewe wanahangaika, watu wanahangaika. Hakuna haja ya kuhangaika. Amani ipo, chemchemi ya amani ni Yesu Kristo. Ukimpata Yesu Kristo umepata amani katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapata habari ya punda. Punda alipata heshima. Unafikiri kwa nini? Kwa nini punda alipata heshima? Punda hajawahi kutandikiwa nguo na kukanyaga, hajawahi. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza. Alikuwa hajawahi. Na punda zingine tunazo Dodoma ziko nyingi tu punda, hata kwetu tuna punda zipo. Kuna punda gani mwahi kuona anamtandikia nguo anapita kwenye nguo? Nani amewahi kuona punda ametandikiwa nguo anapita kwenye nguo? Nani? Alipata heshima kwa sababu amepandwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia Yesu akikupanda wewe utapata heshima. Yesu akikupanda utapata heshima. Yesu akiingia ndani mwako utapata heshima. Kama vile ambavyo punda alipata heshima na wewe utapata heshima. Yesu asipokupanda heshima inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tujaribu wazawaza hivi baada ya pale Yesu aliposhuka kwenye punda, je, punda alienda kumtandikia nguo? Tena wala kupigwa viboko, alikuwa mpaka Yesu akupigwa viboko. Lakini baada ya Yesu kushuka inawezekana Yesu kusonga viboko. Ndugu zangu, hatuwezi kupata heshima kama hatutampokea Yesu katika maisha yetu. Yesu akikupanda utapata heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine hata watumishi wa Mungu wengine huwa Yesu akiwapanda tu wakipata heshima, wanapata ile heshima, baadaye heshima na utukufu wanaweza kupokea wenyewe. Akishuka tu kila kitu kimeisha. Ili nipate heshima, lazima Yesu nimng'ang'anie katika maisha yangu. Nikimng'ang'ania Yesu katika maisha yangu, nimeng'ang'ania heshima, nimeng'ang'ania amani, nimeng'ang'ania ushindi, nimeng'ang'ania maisha ya ushindi. Kama Yesu akiwa ndani mwangu, nakwambia ndani mwangu vitu vyote vilivyo vyema vitatamalaki katika maisha yangu, si kwa sababu yangu mimi, ila kwa sababu ya yeye aliye ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunashauri watu wote kwamba kila mtu awe na Yesu kwenye maisha yake. Yaani tusikubali kusali tu hivi hivi bila Yesu. Hapana. Tunakula hasara kubwa sana. Tunapata hasara kubwa sana kama tunaabudu tu hata Yesu hatunaye katika maisha yetu. Ndugu zangu, tunapata hasara. Tunapata hasara kubwa sana. Punda alikuwa na hasara kubwa sana, lakini alipopandwa na Yesu. Kwanza punda alikuwa anashangaa sana, jamani. Wanapiga makofi, wanapiga vigelegele, wanasema sana, tuokoe Bwana. Punda alikuwa anashangaa sana. Kwani kitu sijaiona kitu kama hiki? Nakwambia ukitaka uone ambacho hujawahi kuona, wewe mkubali Yesu atawale maisha yako. Wewe mkubali Yesu atawale maisha yako. Mruhusu Yesu aingie katika maisha yako. Mruhusu Yesu atawale maisha yako. Watu wengine wanasema labda pengine kumpokea Yesu ni kazi ngumu sana. We, sio kazi ngumu. Ni kama tu punda yuko pale, afu Yesu anapanda juu ya punda. Ni rahisi hivyo. Ni kazi ngumu pana. Yaani kama punda yuko hapo Yesu anapanda. Ndivyo ilivyo rahisi na wewe kupata Yesu kwenye maisha yako. Ndivyo ilivyo rahisi. Sasa kupata Yesu jambo ngumu sana, labda zito sana. Nilihitaji nikasome na chuo. Wewe hakuna kusoma chuo.
Kumpata Yesu hakuna kwenda chuo, hakuna kuingia darasani, hakuna. Ni kuamini tu. Kumpata Yesu kwenye maisha yako. Sasa labda mpaka nifunge kwanza. Hamna wewe. Nani amekwambia kufunga ndio unapata Yesu? Amekwambia nani? Hakuna kufunga wala hakuna nini. Ni swala la mtu tu kusema mimi nimekubali, mimi ni mwenye dhambi kwa maisha yangu. Nimekubali Yesu ingie ndani mwangu, tawale maisha yangu. Ndivyo. Tena inaweza jambo la sekunde 2 tu hapo. Ukishampata Yesu kwa maisha yako. Ndivyo. Na ukishampata Yesu kwa sekunde 2 kwa imani, ukampata Yesu kwa namna hiyo, basi umepata kila kitu. Kwa sababu Yesu Kristo ndio kila kitu. Yesu Kristo ndio amani ya maisha yetu. Yesu Kristo ndio furaha yetu. Yesu Kristo ndio mafanikio yetu. Yesu Kristo ndio kibali chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndio heshima yetu. Ndio maana hata mtu angekuwa jambazi, hata angekuwa muuaji, akiamua tu siku moja akasema Yesu Kristo nakuhitaji ingia katika maisha yangu, na kumbe pale pale anabadilika completely. Atabadilika na jina lake litabadilika, na kila kitu kitabadilika. Yesu Kristo anabadilisha kila kitu. Situation ya kitu kinabadilisha. Kila kitu kinabadilika kwa sababu ya huyu mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Kama una usafiri na wenyewe unabadilika na wenyewe. Unakuwa na upako, una hiki unakuwa na upako, ukitembea unakuwa na upako. Yaani wewe ukitembea kwa sababu umempata nani? Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndio chemchemi ya kila kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanapata tabu, watu wanaishi maisha ya ajabu ajabu. Hapana kuishi maisha ya ajabu ajabu kumpokea Yesu Kristo. Sasa nataka kumpokea Yesu Kristo, lakini nashindwa kuacha pombe. Wewe bwana, hatuwatambui kuacha pombe, tunatangulia kumpokea Yesu. Kama tuna uwezo wa kuacha basi Yesu asingekuja. Kama kuna na uwezo basi Yesu asingekuja. Yesu Kristo anatupa uwezo. Anatupa uwezo wa kufanikiwa mambo ambayo pengine katika akili ya kawaida hayawezekani. Nilikuwa nasikiliza kwenye nani, watu wanaongea kwenye mitandao. Wanasema haiwezekani mwanaume akawa na mke mmoja, haiwezekani. Wanasema haiwezekani. Na mimi nawaunga mkono, haiwezekani. Mpaka Yesu aingie. Bila Yesu, na mimi nawaunga mkono, haiwezekani. Bahati mbaya nilikuwa sina watu wa kuwajibu, ningewajibu tu kwamba ni kweli, ningesema kweli kabisa. Haiwezekani. Ila mkimpata mfalme wa amani akawapanda kama mlipanda mwanapunda, na kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wamesema labda aoe wengi, kama haiwezekani, kama hajaoa wengi, lazima atakuwa na vibenteni na vibenteni. Na kuambia tukimpata Yesu, maisha bila vibenteni yanawezekana. Maisha bila vidumu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema hapo hili jambo haliwezekani kabisa. Unafikiri kuna mtu anayeweza? Uwezi wewe. Waliopokea Yesu wanaweza. Jamani, hao naogopa watu wa Mungu. Jamani, hao naogopa. Baba sisi wote hapa tuna sisi wote hapa. Na mimi naomba mkono wanaosema namna hii. Nawaambia ukweli kabisa, bila Yesu haiwezekani na haijawahi kuwezekana bila Yesu, lakini kwa Yesu inawezekana. Mtu akaishi bila kidumu. Na ukiona una kidumu juaga wewe Yesu baba. Mwambie jirani kama una kidumu Yesu baba. Ah, msiogope, sema tu kwamba kama una kidumu Yesu hayupo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kibenteni kidumu. Utasikia mtu anakaa sema kwa kuna sehemu na kukaa na kidumu kako hapo. Na kuambia ukiwa na Yesu hakidumu katatoka. Lakini kama Yesu hayupo, ukiweka kidumu pembeni utaugua. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, inawezekana kuishi bila kidumu, inawezekana. Inawezekana. Lakini inawezekana tu kama Yesu atakufanya kuwa punda wake. Kubali kuwa punda wa Yesu leo. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliokubali Yesu Kristo, vidumu viliwekwa pembeni, vilitupwa vidumu vyote. Hawana vimada. Wote waliopokea Yesu Kristo hawana vimada. Na ukiona vimada vinakusumbua kila siku, unashindwa, una mihemko, unashindwa kuishi maisha bila vimada. Mimi nakwambia mwite Yesu.
Mwite Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Punda alipata heshima kubwa sana kwa sababu Yesu amempanda. Alitembea kwa raha sana. Na mimi natamani kama ningepandwa na mimi nitembee kwa raha. Watu walishangilia, wakaweka na nguo, wakatandaza. Sijui kama kuna watu walikuwa na mchele, walirusha na mchele. Punda alikuwa akishika anashangaa, leo imekuwaje? Ulikuwa mfalme leo? Ah, sio wewe. Huyu aliyekupanda. Huyu aliyekupanda. Naomba ndugu zangu, tukimpata Yesu. Tukimpata Yesu, tumepata kila kitu. Yasiyowezekana yatawezekana. Yanayofikiria yawezekani, ulimwengu unasema ila haiwezekani, yatawezekana. Watu wanaongea kwa kufuata biolojia, wanasema biolojia haiwezekani, na kuambia yatawezekana. Yale ambayo yanafikiriwa kwamba hayawezekani yanawezekana. Niwaambie na ndugu zangu wasikilizaji mnaotazama kwenye YouTube kwamba yale ambayo hayawezekani anawezekana kwa Yesu Kristo. Ukimpata Yesu Kristo yote yanawezekana. Vidumu vinawezekana. Inawezekana ukaishi bila kimada yoyote duniani. Wanaosema haiwezekani, haiwezekani kwao kwa sababu hawana Yesu. Wakimpata Yesu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji ulioko kwenye YouTube na ndugu ulioko mahali hapa, na kuita uje kwa Yesu. Yesu anakupenda. Yesu alikuja duniani. Alikuja duniani kwa kazi moja, ili asiyowezekana kwangu na kwako yawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku hii kama ya leo tunasema Jumapili ya Mitende, ndio siku alikuwa anatangaza kwamba mimi ndio mfalme wa amani, mimi ndiye niachiliaye amani katika maisha ya watu. Watu wanakosa amani kwa sababu nyingi, wengine kwa sababu ya magonjwa wanakosa amani, wengine kwa sababu ya umaskini wanakosa amani, wengine kwa sababu mbalimbali, ziko sababu nyingi, wengine kwa sababu ya ndoa zao zinasumbua wanakosa amani. Na kuambia mtengeneza amani na anayeachilia amani ni Yesu Kristo. Na siku hiyo alitoa tangazo rasmi kwamba mimi ndiye Bwana wa amani, mimi ndiye mfalme wa amani, mimi nikitawala watu wangu wataishi kwa amani. Nikitawala mimi stress hakuna. Nikitawala mimi kujinyonga hakuna. Nikitawala mimi hakuna kunywa sumu wala vidonge hakuna. Nikitawala mimi. Yesu Kristo anakuita. Yesu Kristo anajiita. Leo twende mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa nakosea sana nisipotoa nafasi kwa mtu anayesema kwa kweli mimi naomba tufanye maombi hapa na mimi nipate mfalme wa amani. Naona mambo yangu hayako sawa. Kama kuna mtu anasema mimi natamani nimpate mfalme wa amani ili atawale maisha yangu, kama upo pita tutoe nafasi kwako. Mwingine anasema mpaka nijiandae. Unajiandaa nini? Unaenda kuoga au unafanyaje? Kujiandaa ni kupokea, kwamba niko tayari. Ni moyo tu tayari. Hakuna kujiandaa. Unajiandaa nini? Mwingine anasema nitafanya siku nyingine. Unajuaje siku nyingine ya kwako? Nani ana uhakika atafika kesho? Kama kuna mtu anasema mimi binafsi natamani nimpate mfalme wa amani, najiona moyoni mwangu sina mfalme wa amani, apite mbele. Kama yupo apite mbele. Mwingine anaangalia wenzake, unaangalia mwenzako, mwenzako anaye tayari mfalme wa amani, wewe tu ndio huna. Bwana Yesu asifiwe. La pili, kama kuna mtu anasema kwa kweli mimi naona mambo yangu hayako vizuri, nataka ni tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Mambo yamenizidia, yamezidi unga. Nataka tuombe pamoja. Yawe ni magonjwa, yawe ni nini, mambo mbalimbali. Nataka tuombe pamoja. Pite mbele. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho ya waombaji, mliopo waombaji, unajisikia kuomba, nisema unajisikia kuomba. Yote Katika jina la Yesu.
Pokea uzima.
Kila kilicho kinyume katika mwili wake tunakiamuru kiachie sasa.
Asante Bwana. Katika jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Achia.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu.
Tunatangaza uzima kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu.
Fungua fungua katika jina la Yesu.
Pokea, pokea katika jina la Yesu.
Fungua maisha yake, fungua uchumi wake, fungua afya yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Achia na kutangazia wewe kinyume cha mwili uliye kinyume cha maisha yake, achia katika jina la Yesu.
Fungua sasa maisha yake, afya yake sasa, fungua sasa kwa jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu.
Asante kwa kuwa
Yes. Yes, mfalme wa amani. Achilia amani yako Bwana.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza uzima kwa ajili yako. Pokea mafanikio, pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa kila mwenye mwili, ujuaye maisha yote. Asante kwa ajili ya dada huyu, katika jina la Yesu tunatangaza kufunguliwa sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika mwili na roho yako pia, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni Bwana. Tunakutukuza Mungu wetu, ubarikiwe Bwana.
Asante, tushukuru, tunakushukuru Mungu wetu mbinguni. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya wema katika maisha yetu. Tunalihimidi jina lako takatifu, Mungu wetu uliye hai. Tunakushukuru hata kwa ajili ya watumishi wako hawa. Baba, naomba uendelee kuwa pamoja nao. Zaidi ya yote uendelee kujifunua kwao katika jina la Yesu. Tunajikabidhi sote mikononi mwako. Neema yako juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.